Usisahau kusubscribe, like na kucomment.
Mwenyekiti wa Chama cha Demokrasia na Maendeleo Chadema Tundu Lissu amesema anaamini hatua ya mkurugenzi wa mashtaka DPP kufungua mashauri dhidi yake inalenga kupoteza muda ili aendelee kukaa mahabusu. Akizungumza kuhusu mwenendo wa shauri hilo, Lissu amesema leo ni siku ya 166 tangu Februari 24, 2026 ambapo mawakili wa serikali walikwenda mahakama ya rufaa na baadaye shauri hilo kurejea Mahakama Kuu. Lengo pekee la DPP ni kufungua mashauri haya ni kupoteza muda ili niendelee kukaa mahabusu, alisema Lissu. Lissu amesema ataendelea kufuatilia mchakato huo huku akieleza kuwa siku moja atazungumza kuhusu matukio yote yaliyotokea na wahusika wake. Ipo siku tutazungumza kuhusu haya yote yaliyotokea na kuhusu huyo anayewatuma na itambidi awajibike, alisema Lissu. Kwa updates za mahakamani endelea kusalia nasi hapa hapa MwanaHALISI TV. Jina langu ni Zakia Nanga.
Ili kwa wa kwanza kupata habari zetu, tafadhali usisahau kusubscribe, like na kucomment.